Mbwana Ali Samatta amechangamsha genge la mtandao wa Instagram baada ya kuandika posti kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story, na posti hii imekuwa ikisambaa sana mtandaoni. Sasa unafahamu, yes, yeye amefuta by the way. Wanasema post and delete. Aliandika tu alafu baada ya muda mfupi akaiondoa, lakini kwa bahati nzuri watu walishaipata na ku screenshot. Sasa utakumbuka amefunga ndoa siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2019. Na tulizungumza the way ambavyo ndoa yake ilikuwa ya siri sana, na aliamua tu kualika ndugu pamoja na rafiki zake. Sasa hiki ndio ambacho amekiandika kupitia Insta story yake. Ameandika kwamba shetani bwege sana, kabla ya kuoa unaona wanawake wote sawa, ngoja nioe tu. Ukishaoa kila msichana unayemuona njiani unamuona kama malaika. Akacheka, mpaka mabeki tatu wamekuwa wazuri balaa. Sasa baada ya kuandika ni kama akajishtukia hivi, akaamua kuifuta posti hii. Kwa hivyo anasema kwamba kabla hujaoa unaona kama wanawake wote ni sawa, ila ukiingia kwenye ndoa kila mwanamke ambaye unayekutana naye njiani unamuona kama malaika. Yaani kuna tamaa fulani ambazo zinakuwa zinakuendesha. Na ndio pengine kipindi ambacho ameanza kukiexperience baada ya kufunga ndoa Alhamisi, yeye kila akitembea njiani mwanamke anayemuona anamuona malaika.
Siku tatu tu.
Siku tatu tu.
Tatu tu. Sasa mimi nisemeje hapa ndugu yangu eh? Mbona kama haya matihani tena? Kwa sababu mimi nilisema juzi kwamba mimi na ndugu yangu hapa Chris tunakwama wapi? Mbona wenzetu wanaoa lakini sisi bado tunakwama wapi? Lakini sasa ambaye kaoa ana siku ya tatu katika ndoa anatuambia kitu kama hichi kwamba kabla ya kuoa wanawake wote unawaona sawa, lakini ukishaoa tu yani wale wa nje wanakuwa kama malaika, hata mabeki tatu wanakuwa wazuri balaa. Sasa huo ni umate umate. Ukisikia umate umate ndio huo. Umeona huo umate umate, kwa sababu unajua nini? Wewe hata wiki bado mzee kwenye ndoa au ametania, lakini kama katania mbona kafuta?
Na ndio maana nasema kwamba Samatta by the way amekuwa ni mtu ambaye anafanya jokes sana. Anaandikaga vitu fulani vya kuchekesha, vitu fulani vifun. Na ndio maana ameitoa hii kwa sababu hakumaanisha anachokiandika. Alikuwa tu anataka kuchezesha tu akili za watu ama kuchangamsha genge. Na ndio maana mwanzoni nimesema kwamba ameamua tu kulichangamsha genge la huko Instagram. Watu ndio maana sasa hivi wana discuss sana, ukipita kwenye page nyingi wameiposti, wanajiuliza tena mzee baba vipi? Ndoa juzi tu, leo tena unaanza kusema unaanza kutamani wanawake wengine huko nje. Mbona kama matihani haya?
Hebu tuongee ukweli ndugu yangu kuhusu hiyo post ya Samatta. Yeye ametania. Sasa hebu sisi tuichukue katika mazingira yale ya userious kidogo. Hivi inawezekana kweli ukiwa haujaoa mabinti wote wanakuwa sawa sawa eh? Ila ukishaoa tu ukiwa ndani na mkeo kila mtu unamuona malaika, inawezekana eh?
Mimi nadhani pengine tuwaulize wanandoa kwa sababu sisi hatujawahi kuoa, kwa hivyo hatuwezi kuwa na experience hiyo. Ila mimi naweza nikasema ni tamaa tu, unaelewa. Lakini kama unampenda mke wako, umemuoa na upo naye kwenye ndoa, kuna haja gani ya kutamani wanawake wengine nje? Kama ulimpenda na kuamua kuwa naye kwenye ndoa, which means ulimchagua yeye tu na ulikuwa tayari kuwa committed ama kujicommit mwenyewe kwamba huyu ndo wangu wa kufa na kuzikana, wangu wa maisha kwenye shida na raha. Leo siku chache tu though, tukiachana na post ya Samatta, tukizungumzia na huu mate umate ambao Samatta ameuzungumzia hapo, mimi nadhani ni tamaa tu, na ndio maana pengine ndugu zetu Waislamu wameruhusiwa kuoa wake wanne, lakini ukiwa Mkristo unafahamu kwamba ni mke mmoja tu. Kwa hivyo ukiona umeingia kwenye ndoa ukubali kwamba ni mke mmoja na inabidi umheshimu na umpende kwa moyo wako wote. Haya mengine ni tamaa tu, kwa sababu mwisho wa siku wanawake ni wale wale, tofauti labda tabia na sura, ila hakuna kitu kingine cha ajabu cha kusema eti uanze kusema sijui unamuona huyu kafanana na nini, huyu sijui ana kitu gani. Kwa hivyo tamaa tu sometimes naweza kusema.
Hakuna kipya kabisa kweli, kwa sababu wote ni wako sawa, na kama mkeo unampenda kama mkeo unampenda unamheshimu, huwezi kutamani wengine. Kama mkeo kweli ndio yeye mwenyewe umemchagua, moyo wako umeridhia, hauwezi kutamani wanawake wengine, kwa sababu hakuna kipya ambacho uko nje utakipata. Mambo ni yale yale. Labda tuseme, unajua mtu anaweza kachoka kwa sababu mwanamke anafanya vitu ambavyo wewe vinakufanya utamani wengine. Unajua kuna wanawake wengine yani muda wote kuna majinsi tu, unalala na majinsi mpaka asubuhi. Mtu ana majuba hadi kwenye kulala na majuba kitandani.
Kitu kimoja nakumbuka kuna siku ilikuwa ni nini sijui, nafikiri tulikuwa tunazungumza sugar. No, ilikuwa ni tunazungumzia jamaa mmoja ambaye alikuwa ametembea na mwanafunzi. Sasa nadhani kuna kiongozi akawa ametania akasema kwamba wewe mwanaume ambaye umeoa na unaanza kutamani wanafunzi, which means wanafunzi unaona wakivaa zile sketi za shule wanapendeza, basi mshonee mkeo sketi ya shule.
Ili akiwa anatoka asubuhi unamuona kavaa sketi ya shule apendeze. Yaani kile ambacho unakiona kipo kwa wanawake wengine huko nje, kama umeona wanapendeza wanavaa vizuri, mpendezeshe mkeo ili ufute zile tamaa ambazo zinakufanya utamani. Kama unaona unapenda sketi za shule ambazo zinakupeleka jela ya miaka 30, basi mshonee mkeo vile vile. Unajua kuna wale wanafunzi wanavaa vimini eh?
Avae. Yeah.
Ehe, sasa mshonee mkeo kile awe anavaa ndani.
Alafu kuna marinda.
Ehe, awe anavaa ndani kimini kama kile, alafu utakuwa unamtamani na mimi nitamtamani vile vile, kwa sababu pengine sketi ndio inakutamanisha.
Yeah.
Kwa hivyo mwisho wa siku hizi tamaa inabidi uelewe jinsi gani pengine unaweza ukazi handle na kuachana na mitihani mingine ambayo ya dunia. Na ndio maana nasemaje kwamba kile ambacho unakiona kipo nje kinakutamanisha kwa wanawake wengine, basi mfanyie mkeo ili awe nacho, au sio?
Tatizo kuna wale ambao wanalala na majins
Sasa usimwambie alale na unavyotaka. Sasa shida iko wapi?
au mtu muda wote na majuba tu. Nje sawa majuba jistiri, mpaka ndani kwa mumeo vaa majuba.
Ala.
Kwenye kulala majuba.
Wanakwambiaje? Nay wa Mitego aliimba kwenye wimbo mmoja akasema hivi, ukikubali kuolewa sharti ulale bila nguo.
Sasa wewe ukilala na majuba, umelala na suruali jinsi ile ya ile imeitwaje manio ma 05 ile ya zamani, majinsi magumu.
Sasa sawa, sasa unafikiri pengine hiyo ndio inaweza kuwa ni sababu ya mtu kutoka nje ama kucheat?
Sasa wewe muda wote vaa majinsi tu.
Sasa inategemea, na ndio maana nasemaje, kwani ni swala tu la kumwambia mkeo bwana, mimi nataka uvae hivi.
Wengine wabisha hawataki.
Sasa hiyo ni kesi nyingine sasa. Yaani ukiona mwanamke ameshindwa kukutii na kukusikiliza wewe mume wake, which means hata siku mwanaume ukichepuka hakuna lawama. Ila mimi naamini kama mwanamke ni msikivu anakufanyia kile unachokitaka kama mwanaume, sidhani kama kuna haja wewe kwenda kufikiria mwanamke mwingine nje.
Huwezi fikiria.
Kama unapewa na kutimiziwa haja zako, why man?
Huwezi fikiria. Wewe tu mwache tu kuvaa hayo majuba na majinsi wakati wa kulala.
Anyway, mtazamo wako ukoje? Leo nataka kuona convo inafurika hapo chini, message, I mean comments za kutosha na nini. Discussion iwe ndefu kidogo hapo, au sio? Share mtazamo wako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Yeah.
Chris Favors and Esco Donald, we out.
Sivae majinsi.